Unapendeza. Baby mama unapendeza. Unapendeza. Baby.
Hello Radio Jahazi. Okay, naona ametoweka huyo. Upande wa jumbe hapa, pengine niangalie jamaa anasemaje. Anasema vipi hapo? Swanky anaweza, yuko juu tu sana, asivunjike moyo, aendelee hivyo hivyo. Anderson kutoka maeneo ya Povuni huyu. Asante sana. Mwingine anasema oya mafishi, song imeweza sana, hajasema ni nani, lakini bila shaka pia yeye ameweza kuipokea na ameipokea vizuri tu. Tunachomoka kiasi hapa, tukirudi tena itakuwa tunafunga funga.
Nitaenda kutoa saa hii. Wacha nisikwambie tu.
Ah, saa hii lini?
Wacha nisikuahidi, lakini haifiki January tukiwa hai.
Haifiki Januari.
Yeah.
Iko tayari kwa hivyo track.
Mimi katika studio niko na nyimbo zaidi ya 60. Kwa hivyo ni moja baada ya moja, moja baada ya moja.
Wow. Aha.
Kwa hivyo sasa hivi nimejipanga kusema kwamba bado video tunafanya, naendelea kushoot sasa hii. Ifikapo December nitakuwa na hiyo project nafaa kuachilia.
Unamaanisha kwamba track zako kuanzia sasa hivi zikitoka zitakuwa zinatoka na video?
Sijasema hivyo kama huo ndo utakuwa mwendelezo wangu, lakini chenye naenda kuitoa next kina video.
Ikina video.
Yeah.
Ni collab, ni single?
Ni single. Sasa hii ni masingle mzee kwanza.
Ah.
Wacha kwanza.
Acha tuchukue simu hapa. Radio Jahazi, hello.
Jele,
Jale.
mambo vipi?
Safi sana, mambo vipi bro?
Mambo poa sana. Inakuwaje studio?
Bwana hapa tunapumua tu, tunazungumza na Swanky hapa.
Bila shaka hapa unaongea na MC Nzima mwenyewe.
Aha.
Tegea nikiwa papa hapa stage mpya Malindi.
Bwana zungumza na Swanky mtu wangu.
Asante, jambo.
Nashukuru, niambie. Nashukuru kabisa.
Mimi mazee na kuombea kabisa kipaji chako mimi nakikubali.
Shukran sana bro.
Chonjo mradi tu jambo lolote mazee, mimi nataka nikwambie mazee, tegemea Mungu by the way.
Asante sana. Yes.
Kwa ufupi wewe, yani kila chochote unachokifanya mazee, wewe mtanguliza Mungu mbele, nami naamini ya kwamba utafaulu.
Yeah. Asante sana bro kwa maneno ya busara.
Mradi tu Mungu hatupi mja wake, nami naamini kwamba kila utakalolifanya unapompitia Mwenyezi Mungu nakwambia utashinda.
Kabisa bro. Shukran sana bro kwa mawazo.
Kwa hivyo ubarikiwe sana na kuombea pamoja sana.
Amin. Asante sana.
Aha. Shukran sana, anajulikana kama MC Nzima, anasema kwamba kwa sasa anasema ya kwamba uno la Chibu linamkondesha Zari.
Yeah.
Akasema kwamba mimi sina beef na wale jamaa, lakini kibiashara ya mziki lazima uweke hizi vitu ambazo zinahusu mastaa, watu ambao wanajulikana hapa na pale, trending issues kuhusiana na hao mastaa lazima uziweke ndani ya nyimbo kama unataka nyimbo yako ihit.
Yeah. Yeah.
Sijui kama tunapatana. Kwanza nikuulize, unakubaliana na hiyo kauli ama unaikataa?
Kwamba utumie majina yao ndo ngoma yako ihit.
Hapana, sio kutumia majina yao, lakini uende kawa wewe ni Swanky, uko hapa Malindi, kuna issue fulani tuseme inamhusu Khaligraph Jones, unajua, ambayo ipo mitandaoni inaendelea, na katika utunzi wako ukaamua kuiweka ile issue ndani ya nyimbo yako.
Naam. Yes.
Ushanielewa? Alisema kwamba anaamini ya kwamba ukishafanya hivyo, ile line moja tu inaweza kuvutia mashabiki 1000.
Hapo kweli.
Ha?
Hapo namkubali.
Hapo ni kweli.
Kabisa.
Hiyo nakubaliana nayo. Hapa kwetu hiyo haifanyiki hiyo. Pengine hakuna issue za mastaa ama tatizo nini?
Hapa kwetu.
Ah.
Cha kwanza unajua hapa kwetu hakuna, as in mimi sijaona labda wapo wasanii wanafanya vizuri bro, tusiwe wanafiki.
Aha.
Lakini sidhani kama kuna mtu ambaye kwa sasa unajua alimtaja Diamond pale ndani.
Mm.
Diamond ni icon Afrika nzima, dunia nzima.
Aha. Aha.
Kwa hivyo sasa hakuna msanii pale nje anaweza sema acha nimtaje Swanky kwa nyimbo. Kwa uzuri anitaje kwa nyimbo, lakini sidhani kama atapata credit kulingana na vile kwa ufupi bado tuko mbali.
Aha. Aha. Okay. Hatujafika level hizo kiufupi. Aha, wale ambao wako nje nao pia ambao wamefika, basi na sisi tuweke majina yao angalau pale ndani ya nyimbo. Kama kweli nikiivuta.
Sasa unajua Harmonize alitumia advantage.
Ah.
Kuna issue inaendelea baina yeye na Diamond.
Aha.
So akaamua atumie jina la Chibu pale ndani ili attract mashabiki, kuonyesha kwamba yeye na Chibu there is nothing.
Aha. Okay. Aha.
Hakuna kitu chochote cha chuki.
Aha.
Unafahamu? Ndio maana akasema uno la Chibu linamkondesha Zari.
Aha. Mhm.
Kumaanisha yeye na Chibu bado wanaweza kutaniana kwenye nyimbo.
Aha. Lakini tunaambiwa ya kwamba si okay.
Mimi naweza amka nitaje Otile kwa nyimbo na haitanisaidia popote. Lakini mimi na Otile leo tutiane ngumi alafu kesho niseme fresh Otile. At least inaweza fuatiliwa.
Aha. Lakini tuseme Otile na Zari uweke kwenye track yako.
Hiyo pia inaweza msaidia Otile mahali fulani.
Wewe Wewe kama msanii useme ya kwamba Otile alizenguliwa na Zari kwenye line zako tu hapo.
Mimi na Zari.
Wewe kibinafsi kitrack haikusaidii?
Mafishi, mbona una press hiyo button?
Unajua mimi nataka nijue kwa nini bwana. Kuna time fulani tukiwa tunazungumza na wasanii fulani wanakuambia Malindi ukileta beef ni ngumi.
Sasa unajua. Naam. Ah, sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Wanakuambia wewe taja mtu katika track yako uone utakachofanyiwa.
Sio kweli.
Eh?
Sio kweli. Unajua unaweza kumtaja mtu kwa ubaya, hiyo ndio noma.
Aha.
Lakini ukitaja mtu kwa uzuri, fresh.
Lakini wengine wanatajana kwa ubaya tu nchi zingine na wanaelewa ni biashara hii.
Kama nani unajua anayetaja vibaya?
Eh? Kuna watu hutukanana bwana, Nay hutukana watu daily bwana.